Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Kuna taarifa ambayo imetufikia leo ni kuhusiana na swala la mikopo. Kumekuwa na taarifa mbalimbali zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikieleza kwamba dirisha la mikopo limeshafunguliwa. Sasa bodi ya mikopo imetoa taarifa kwa umma na nitakusomea taarifa hii ili kwa wanafunzi wote ambao wanatarajia kuomba mikopo wakae kijua na kuwa na tahadhari. Inasema taarifa kwa umma, ufafanuzi dirisha la kupokea maombi ya mkopo kwa mtandao halijafunguliwa. Ilitolewa Alhamisi jana alasiri, Alhamisi Juni 22, ambapo anakuambia tunapenda kuwataarifu wanafunzi wanaotarajia kuomba mkopo wa elimu ya juu unaotolewa na serikali kupitia bodi ya mkopo wa wanafunzi elimu ya juu kwa mwaka 2023-2024 kuwa dirisha la kupokea maombi kwa njia ya mtandao halijafunguliwa. Taarifa hii inalenga kutoa ufafanuzi kutokana na taarifa potofu zinazoanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kuanzia jana Juni 21, 2023 kwamba maombi ya mkopo kwa wanafunzi wanaotarajia kujiunga na shahada, stashahada na astashahada yameanza kupokelewa na tarehe ya mwisho ya kuwasilisha maombi ni Agasti 31, 2023. Kwa sasa kama tulivyoeleza katika taarifa ya umma, taarifa kwa umma iliyotolewa Juni 2, 2023, ambayo pia inapatikana kwenye ukurasa wetu wa bodi ya mikopo, inakamilisha mwongozo wa utoaji mkopo kwa mwaka wa masomo 2022/2023, 2023/2024 ambao utapatikana katika tovuti ya bodi ya mikopo. Ambayo itapatikana kwenye bodi ya mikopo kuanzia wiki ya kwanza ya mwezi Julai 2023. Mwongozo huu utaeleza kwa kina sifa za kupata mkopo, utaratibu wa kuwasilisha maombi ya kupokea kwa njia ya mtandao, njia za kupokea mrejesho ikiwemo akaunti binafsi ya muombaji mkopo inayojulikana kama SIPA, yani Students Individual Permanent Account. Tunaendelea kusisitiza kwamba tunawashauri wanafunzi waombaji mkopo kuwa watulivu na kufuatilia taarifa rasmi kutoka katika akaunti zetu au kutoka katika bodi ya mikopo zinazopatikana katika ile peji ya bodi ya mikopo. Lakini ambayo inaitwa www.heslb.go.tz na katika mitandao ya kijamii ya Instagram, Twitter, Facebook kupitia HESLB Tanzania. Kwa hiyo tunaombwa kupuuza hii taarifa ambayo imekuwa ikisambaa kwamba dirisha limeshafunguliwa. Tembelea peji ma official za bodi ya mikopo. Ukiingia tu Google ukiandika bodi ya mikopo itakuja hii peji ambayo ni inaitwa, au unaweza ukaingia www.heslb.go.tz. Katika peji hii utapata taarifa sahihi. Katika peji hii ndio utajua ni lini dirisha linafunguliwa na taratibu za kupokea maombi ya watu wa mikopo zikoje. Umeambiwa ni wiki ya kwanza ya mwezi Julai, right? Kwa hiyo inaweza ikawa ni next week. So tuepuke taarifa za upotoshaji ambazo zimekuwa zikitambaa kwenye mitandao ya kijamii. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.